Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuishi kwa kuendana na malengo ya Qur'an ili kupata amani, maendeleo na salama hapa ulimwenguni na siku ya malipo. Afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba Hamisi Isa Mohamed amesema hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi huko Ole Kianga katika ufunguzi wa Ijitimai ya 24 ya kitaifa kisiwani Pemba.
Kwanza tujione kwamba tuko katika kheri kubwa na tuko chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuko ndani ya kikao ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiridhia kwa maneno yake matukufu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, la khaira fi kathiri min najwakum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Nadhani sana yote matatu hapa yatapatikana, lakini nitoe pongezi za dhati na inshallah Mwenyezi Mungu atupokelee. Ijitimai hii imekuja katika hali mnasaba kabisa, kama ambavyo amiri wetu alisema, tuna siku chache mbeleni tutakuwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutia baraka nyingi sana, mpaka akafika kusema kwamba saumu ni yangu mimi na mimi ndiye mlipaji. Kwa hivyo nadhani ijitimai hii itakuwa ni sehemu ya maandalizi ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama hiyo haikuwa dhana, basi tunawaomba sana viongozi hilo walitilie mkazo. Lakini tukitoka Ramadhani tunaingia na miezi ya hija. Miezi ya hija nalo ni jambo jema, na wengi wetu bado hatujaifahamu hija hasa ni nini na nani hasa inamwajibikia. Ingekuwa ni jambo la kuomba, basi nami ningeomba katika hadhara hii nipate siku moja pamoja na uchache wangu, basi tuje tuizungumzie kidogo hija. Mimi niseme wasia wangu ambao tunatakiwa twende nao ndani ya ijitimai yetu hii. Jambo la kwanza, kila atakayebahatika kusimama katika hadhara hii, basi tuhimize sana umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu kubwa ya Qur'an amehimiza umoja na mshikamano, kwa sababu umoja na mshikamano ndio unaozaa amani na utulivu. Hakuna amani na utulivu kama hapana umoja na mshikamano. Ningeomba sana kupitia ijitimai hii tuendelee kuhimizana juu ya umoja na mshikamano, ili ile amani na utulivu tuipate kwa ukweli na kwa uhakika kabisa. Ndiyo maana hata msomaji alisoma hapa, fa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ukiitafsiri aya hii utaona ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza umoja na mshikamano, ndio maana akasema wala tafarraqu. Ihtisam ni umoja, wala tafarraqu anakataza mtengamano. Kwa hivyo ningeomba sana tuhimize hilo jambo, tunalo lakini tulitilie mkazo. Lakini jambo la pili ambalo nataka nizungumze hapa ni maadili. Naomba sana mashehe wangu ambao wamepangiwa pamoja na mada ambayo mtu amepangiwa, tuizungumze sana swala la maadili. Waislamu tuna maadili mazuri zaidi ambayo wenzetu wasiokuwa Waislamu walijaribu kuyafanyia kazi na wakafanikiwa. Sisi ambao ndio wahusika wakuu tumeondosha maadili. Leo tumashuhuda sote Tukifungua redio zetu asubuhi kwenye kipindi cha Mawio, hakuna siku husikii kwamba kuna mtoto amebakwa, mtoto wa miaka 12 amebakwa na mtu wa miaka 40, 30 na kuendelea. Hapa tumeondosha maadili. Lakini huzungumzi, husikilizi vyombo vya habari, utasikia ametiwa mbaroni kwa wizi, ametiwa mbaroni kwa rushwa, ametiwa mbaroni kwa udanganyifu. Yote haya yanakusanywa kwenye chombo kimoja cha maadili. Waislamu, kama tutakwenda kwenye maadili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maadili, hii uswa maana yake maadili. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkamilifu khalqan wa khulqan, dha dhati wa sifati sania. Na sisi ndiyo kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukishikamana na maadili, wala hatutalalamika njaa, wala hatutalalamika kiu. Mambo yote haya yameondoka kwa sababu tumeondosha maadili. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa. Atarika huna, njia hapa maana yake ni maadili mema ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza kupitia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Dhiki yote hii ambayo tunaweza kuizungumza ni kwa sababu tumeacha maadili. Niwaombe, ni mada kubwa, wazungumzaji pamoja na mada yake ambayo amekusudia kuizungumza, tuzungumzie swala la maadili. Lakini jengine ni lazima tuzungumzie uadilifu, subra na kusameheana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabri. Mwenyezi Mungu muumba anasema kwamba wal asr, anaapa na zama nyakati, lakini akasema innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yumo hasarani. Hasara hii ni ipi? Ni hasara ya mwanadamu kuondoka duniani akenda akaingia motoni, si hasara nyingine. Lakini akaja akawatoa akasema illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, hawa hawatoingia motoni, hawa wataondoka kwenye hasara. Lakini si kuamini tu, sote humu tumeamini. Na kujiuliza, Mwenyezi Mungu kaiungamanisha akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Ndio hayo ambayo tumeyazungumza, umoja, mshikamano ambao unakwenda kuzaa amani na utulivu. Maadili yanakwenda kuzaa ukweli, upendo na mshikamano. Sasa akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Lakini je, matendo mema alafu unafanya matendo mema unajifungia peke yako inatosha? Ndio maana tukaambia jumuiya hizi tuwaombee dua, inshallah tushikamane nao, tuendelee na hii kazi. Watawasau bilhaqi, wakahusiana kuliko na haki, kuliko na ukweli. Ikawa tunaambizana ukweli, mwenye haki apewe haki yake, mwenye ukweli apewe ukweli wake. Sasa tunapozungumzia haki kunaweza kutokezea mfarakano ndani yake. Ndio maana akasema watawasau bisabri.
Pale unapoizungumza haki, unapomwambia mtu haki na asikubali akaanza kukushambulia, basi wewe unatakiwa watawasau bisabri, wahusiane kuliko na subira. Fasbir sabra aljamila, subiria. Tuhusiane juu ya kusubiria, tuwe na subra. Kazi yangu ilikuwa niliyotumwa na mkuu wa mkoa ni kuifungua ijitimai hii, nisiwe muhadhiri, nisiwe muhadhiri, lakini nimalizie kwa kutoa wito kwa waandalizi na wote ambao tumekusudia hapa. Siku zote hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza jema, basi huwa analieleza na baya. Akiwazungumza makafiri huwazungumza na waumini, au akiwazungumza na waumini huwazungumza na makafiri. Tunaamini kwamba sote tuliokuja hapa tunasema tumekuja kwa nia safi, lakini toa wito kwamba mkusanyiko wetu huu umetukushanisha watu wa aina mbili. Tuna akina mama, tuna na akina baba. Na bahati mzuri sote tunapita njia moja ya kuingia huku ndani. Na nielewa vizuri? Sote tunapita njia moja ya kuingia humu ndani. Na hapa sio Maka, mji mtakatifu. Siku moja enzi hizo za masahaba, ni kisa cha kujenga mafumu, sijakikuta kwenye hadithi ya Mtume ukaniambia umekwenda kwenye kida gani, lakini kina mafunzo ndani yake. Kuna bwana mmoja alikutana na Ibilisi, huyu maluni, akamwambia, ya Ibilisi, hebu nieleze. Alikuwa ameshikilia funguo hivi nyingi tu. Wale mashehe wakubwa wale wacha Mungu wale, unawafungulia kwa funguo gani? Yeye alidhani kwamba lile funguo kubwa lile ndio la kufungulia nani? Mashehe na maulama wakubwa. Akamwambia hawa kifunguo chao ndio hichi. Akamuonesha kifunguo kidogo hivi. Akamwambia ndio, na nitakuonesha mfano. Basi siku hiyo imefika, hatibu anakwenda kuhutubu, na mashallah kama alivyo hatibu wetu amebobea vizuri, ana maarifa mazuri. Basi anakaribia msikitini, akamkuta mwanadada anayayatika. Kwa Kiswahili cha Kipemba fahamu kusema anayayatika, eh? Yaani anapiga kelele, anaumia, anajishika tumbo, amejikata hivi. Kama wewe alimu umemkuta dada wa namna hiyo, unampita kweli? Eh? Unampita? Si lazima utakwenda kumsaidia? Ingekuwa mvuta unga hata asingemuuliza. Lakini wewe ni mtu una huruma ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Akamkaribia yule dada, akamwambia, dada vipi, una nini? Akamwambia tumbo linaniuma sana. Linakuuma tumbo? Ndio. Hebu nikande kande kidogo. Basi alimu akapeleka mkono. Basi kila akimkanda anamuona kidogo anapunzika. Anambia shusha chini kidogo. Kwa chini hapo sawa hapo, anakwenda chini mpaka akafika sehemu za Ikulu. Huko ndo ulinzi kamili, si Ikulu tena. Kwa hivyo Ijumaa ikapotea na mambo yakapotea. Sasa shekhe akamtokea yule ibilisi akamwambia, umeona kazi ile? Nakusudia kusema nini? Kwamba mkusanyiko huu ambao tumekusanyika wa kike na wa kiume, tunahitaji ulinzi wa hali ya juu kutoka tangu juu kule barabarani. Tuwe na vijana wetu makini ambao kila anayekuja hata kama hakukusudia lengo hili la ijitimai, amtoe kwenye malengo mengine aje kwenye lengo la ijitimai, ili wasitupelekee kuitukanisha ijitimai hii tukufu.
Usiache kulike, kushare, Kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.